Kwa siku ya leo ningependa kuanza somo hili kwa kuuliza swali moja kwamba hivi unajua ni vitu gani ambavyo vinaua brand yako au utambulisho wako katika shughuli ambayo unaifanya hasa katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu inawezekana unatumia mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram na mingine mingi ambayo unaifahamu, lakini mwisho wa siku unashangaa kwamba utambulisho wako katika kitu ambacho unakifanya haukui kwa namna yote ile. Yaani ni kwamba hakuna reputation, hakuna recognition ya namna yote ile ambayo unaipata kwa watu kutokana na shughuli ambayo unaifanya. Na imani kuna watu wengi sana ambao wana observe kitu cha namna hii hasa katika mitandao ya kijamii, na wanajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu gani mimi sitambulii kwa kitu ambacho nakifanya? Ni kwa sababu gani watu hawaoneshi kuthamini shughuli ambayo naifanya? Ni kwamba brand yako inakuwa na value ya chini sana tofauti na tegemezi ambalo unakuwa nalo katika shughuli ambayo unaifanya. Inawezekana ukawa ni motivation speaker, inawezekana ukawa ni mwandishi wa vitabu, inawezekana ukawa ni MC, lakini miaka nenda rudi unatumia mtandao wa kijamii kwa ajili ya kuweza kujipromote, lakini at the end of the day haupati feedback au result kutokana na jinsi ulivyokuwa unategemea. Sababu kubwa sana ni nini? Siku leo nimekuandalia somo hili kwa ajili ya kuweza kuelimisha vitu ambavyo unapaswa kuweza kuviacha au njia ambazo unapaswa kuweza kuziacha ili mwisho wa siku uweze kunufaika na mtandao wa kijamii. Na njia hizi ni njia ambazo naenda kufundisha, ni njia ambazo zinaua brand ya watu wengi sana bila kuweza kujua. Watu wengi wanaua brand ya kwa shughuli ambazo wanazifanya kwa sababu wanashindwa kuweza kuelewa njia ambazo wanazitumia ni njia ambazo zinaua brand walizokuwa nazo au brand ambazo wameanza kuziestablish haswa katika mitandao ya kijamii, na mwisho siku wanashindwa kuweza kupata result au matokeo ambayo walikuwa wanatarajia pindi walipoweza kuthubutu na kusema kwamba sasa naanza kujibrand kwa shughuli ambayo inaifanya. Listen to me. Inawezekana watu wengine wakawa ile maana brand. Brand mimi siku zote huwa napenda kuitafsiri ni kama utambulisho wa kipekee ambao mtu unaupata kutokana na shughuli ambayo unaifanya. Nasema utambulisho wa kipekee kwa sababu brand yako haiwezi katambulika au chapa yako hauwezi ukaipata au hauwezi kawa ni nzuri endapo hakuna upekee wote ambao unaufanya katika shughuli ambayo unaifanya. Your story au your brand must have a story behind. Brand yako lazima iweze kuwa na story behind. Ni lazima iweze kuwa na tofauti ambao utakutambulisha wewe. Wengi tu tumekaririsha kwamba brand ni namna watu wanavyokuongelea wewe pindi unapokuwa haupo katika uwepo wao. Lakini kumbe vile vile brand kwa upande mwingine ni yale watu ambao wanafanya kutokana na jinsi wanavyokutafsiri wewe pindi unapokuwa haupo katika uwepo wao. Yaani muda mwingine kitu watu wanachokifanya kwa kujenga picha ya jinsi wanavyokuangalia wewe, tunasema kwamba hiyo inaonyesha maturity katika brand uliokuwa nayo. Sasa mimi nataka niweze kuokoa brand yako. Nataka tuweze kuondokana na tatizo hili ambalo watu wengi wanakumbana nalo la kuweza kuwa brand zao, na mwisho wa siku wanashindwa kuweza kupata matokeo mazuri kwa juhudi ambazo wanaziweka kwenye kujibrand hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo utaweza kuvifanya na unatakiwa pia uweze kuvizingatia pindi unapofanya branding katika shughuli ambayo unaifanya, pindi unapotaka kuweza kujenga reputation fulani, pindi unapotaka kujenga recognition fulani katika shughuli ambazo unazifanya. Vitu hivi ni vitu gani? Au njia hizi ni njia gani ambazo zinafanya watu wengi wanaua brandi zao haswa katika mitandao ya kijamii? Naomba tuweze kwenda uweze kunisikiliza kwa makini na uweze kufuatilia somo hili. Kuna vitu hivi vitano au kuna njia hizi tano ambazo zinaua brandi za watu wengi sana haswa katika mitandao ya kijamii. Unakuta mtu amefungua account katika mitandao ya kijamii, labda ni LinkedIn, Facebook, Instagram, anaposti vitu vyake kule, lakini mwisho wa siku kuna watu ambao wana comment katika posti zao au posti yake. Na hiki kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa anakikosea na kinaua brand yake ni kutokujumuika na wafuasi wake. Unapokuwa katika social media ni lazima uweze kujisocialize na wale watu ambao wanakufuata katika mitandao ya kijamii. Watu wanapo comment katika mitandao ya kijamii, jitahidi na uweze kuwajibu kusudi uweze kutengeneza connection au relationship ambayo itafanya watu waweze kujenga uthamani fulani katika shughuli ambayo unaifanya. Ili uweze kujenga reputation fulani na recognition kwa watu ambayo kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja kwamba watu hawatakujali kwa kitu ambacho unakifanya mpaka waone ni namna gani wewe unawajali kwa vitu ambavyo unaifanya, hata kama ni vitu vidogo katika akaunti yako. Wewe unaweza kuona kwamba kujibu mtu kwenye comment ambazo kucomment katika post yangu ni kitu kidogo, kwa hiyo nisiweze Comment au kureply. Ukiona kitu kidogo sana usifanye hivyo. Lakini kikaathiri kwa asilimia kubwa sana katika brand ulianza kuestablish katika mitandao ya kijamii. Kwenye YouTube umeweza kutengeneza ni video. Mtu ana comment, unakuta kwamba haureply comment ya mtu yule. Yule mtu cha kwanza anaanza kuona kwamba unamdharau au unaanza kumuona ni mtu fulani wa chini kiasi kwamba hana thamani au hana uthamani fulani ambao utakufanya uweze kumjibu. Lakini wewe kama kitu hiki hautakichukulia kwa kawaida, ukawa ni unawajibu watu katika mtandao wa kijamii, ukawa ni unakuwa ni mtu ambaye unakuwa na majibu mazuri, ukajumuika na watu katika mitandao ya kijamii, katika comment, katika maswali ambayo wanakuuliza, utajenga reputation nzuri sana, utajenga recognition, utakuwa recognized vizuri sana kwa shughuli ambayo unaifanya. Watu watakuthamini kwa kitu ambacho unaifanya, na pale ndo brand yako inapoanza ku stand out. Hiki kitu ambacho unataka kukizingatia sana, na ni kitu ambacho watu wengi wanakipuuzia, kutokujumuika na wafuasi wao. Wewe unaposhinda kuweza kujumuika na wafuasi wako, moja kwa moja wafuasi wako watajumuika katika shughuli ambayo unaifanya. Ndio ile unakuta kwamba mwisho wa siku watu unakuta una followers 10,000, alafu watu ambao wameview video yako ni watu labda ni 100, au watu walioweza kuview, walioweza comment ni watu wawili. Lakini mtu yule yule ukirudi katika kipindi cha nyuma unaweza kukuta kuna video zake zimeangaliwa na watu 1000 na watu wamecomment watu 100. Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, watu wa comment walikuwa wanapungua, kwa sababu unakuta yule mtu alikuwa hajumuiki na wafuasi wake. Kwa hiyo akapuuzia, kuna huyu wa nini huyu? Mimi na comment anijibu au nauliza swali anijibu, la nini mimi niendelee kucomment au ya nini niendelee kufuatilia page yake? Mtu anakuwa ni follow au anaacha kufuatilia katika vitu ambavyo unavifanya. Na kumbuka kitu moja kwamba hakuna strategy muhimu sana kuweza kutangazia kitu chako kama midomo ya watu. Yaani naweza kusema kwamba sales funnel moja wapo ambayo ni muhimu katika shughuli ambayo nifanya ni midomo ya watu. Na mtu hawezi kupanua mdomo wake kuweza kutangaza wewe kama hajiona jinsi unavyoweza kumthamini katika shughuli ambayo unaifanya. Maswali kama mtu anakuuliza haumjibu, usitegemee kwamba atafungua kinywa chako atanena mema juu ya wewe kwa watu wengine na utaona kutafuta katika shughuli ambayo unaifanya. Kwa hiyo you have to do something kujumuika na watu katika mtandao wa kijamii. Kitu cha pili ni kuposti vitu ambavyo havikutafsiri wewe. Kuna mtu ambaye unaweza kukuta miaka nenda rudi brand yake haikui kwa sababu katika page yake vitu ambavyo anaviposti hakuna kitu ambacho kinamtambulisha yeye hata kimoja. Yaani kama ni unakuta labda page ni ya Ashura au kama ni page ya Lazaro, vitu ambavyo anaviposti kule ni vitu ambavyo ukiangalia leo kuna posti hata ni 1000, posti 200, lakini hakuna posti ambayo itaweza kumtambulisha yeye katika shughuli ambazo anazifanya. Hii kitu ambacho kitakufanya brand yako iweze kushuka. Wewe ni umetengeneza una IG au Instagram page, una Instagram channel ya biashara, pale unachanganya vitu vyako personally, unachanganya vitu vya biashara, unachanganya vitu sijui labda vya entertainment, unachanganya vitu vya nini. Hiyo itakufanya brand yako utaua brand yako. Brand yako haiwezi ka stand out kwenye market au kwenye soko lako husika. Na ndio hilo unakuta mtu anakwambia, Lazaro, mimi na shida, na posti vitu watu hawanipi feedback nzuri, au sifanyi mauzo mazuri kupitia mitandao ya kijamii. Ukienda kumchunguza mtu katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho anakifanya katika labda peji zake, amechanganya vitu vyote kwa wakati mmoja, kiasi kwamba unamuia mtu vigumu kuweza kuelewa kwamba wewe unafanya shughuli gani, na vile vile mtu anashindwa kuweza kuelewa kwamba akupa uthamani katika kitu gani, katika entertainment, katika biashara ambayo unaifanya, au katika nini, kwa sababu katika peji yako au katika YouTube channel yako umechanganya vitu vingi sana ambavyo mtu haelewi kwamba wewe upo katika upande gani. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kwamba utaua brand au utaua brand yako. Kitu cha tatu, kutokuwa na mpango mkakati. Kutokuwa na mpango mikakati hapa ninachomaanisha ni haswa katika kuwa na ratiba ya kuweza kutengeneza content za kukubrand haswa katika mitandao ya kijamii. Watu wengi hatuzingatii swala hili la kuweza kuwa na mpango mkakati, haswa kwenye kuwa na ratiba ya kuweza kushare content ambazo zitatutambulisha sisi kwa watu, hasa kutokana na shughuli ambazo tunazifanya. Unakuta mtu anaamka saa 6 usiku anaposti. Saa 6 usiku Tanzania watu wamelala, nani ambaye atakufuatilia?
Mfano kama ni Instagram, unaamka unapost kitu saa 10 au labda saa 6, saa 7 ya usiku, mambo ya kibiashara. Mtu amefunga simu yake, anapoamka asubuhi akifungua simu yake katika Instagram unakuta kuna post nyingi sana. Kwa hiyo zitapita, hawezi kuzingatia na kwako. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na mpango mkakati wa kuweza kutengeneza content na uweze kuwa na muda mwafaka wa kuweza kupost vitu vyako, kusudi uweze kuendana na muda wa watu au wanaotumia kwa katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuona kitu ambacho unakifanya, waweze kurecognize. Kama ni kwenye WhatsApp, kuwa na muda maalum wa kuweza kushare content zako. Share content zako kama ni WhatsApp, share content zako kwa muda maalum. Kama ni asubuhi, mchana na jioni, kuwa na specific time ya kuweza kushare content zako, kusudi watu waweze kufuatilia, waweze kusema huyu ni nani, waweze kuvalue kile kitu ambacho unakifanya, waweze kuona uthamani wa kitu ambacho unakifanya, waweze kuona uthamani wa shughuli zako pia. Hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kwa kuwa na mpango mkakati haswa haswa kwenye kushare content zako, kwenye kushare shughuli zako, kwenye kufanya watu waweze kuelewa kitu ambacho unakifanya. Kuwa na mpango mkakati wa kuweza kutambulisha kitu chako kwa watu haswa katika mtandao wa kijamii. Sasa wengi ni hatuna mpango mikakati, hatuna mpango mikakati. Unapost kama unavyotaka, unashare content kwa muda wote unavyojisikia. Una reply watu kwenye DM kwa muda ambao unajisikia wewe mwenyewe, kitu ambacho kitaua brand yako. Kitu cha nne ni kupost content ambazo hazina faida. Useless contents siku zote zinafanya brand yako iweze kufa. Ni kwa sababu brand siku zote inapo stand out, ni unapoona mtu anafuatilia au anapo thamani ambayo inahitajika, ni kwa sababu ameona kuna kitu fulani ambacho kitamnufaisha. Wewe haupendi Coca-Cola kwa sababu ni Coca-Cola. Unapenda Coca-Cola kwa sababu pale ndani unajua utapata utanunua soda, utakunywa. Wewe hupendi Apple kwa sababu ni Apple. Unapenda Apple kwa sababu wanatengeneza vitu vyenye quality nzuri, unajua utanunua simu na utaenjoy kuwa na ile simu. Wewe haupendi Mo Dewji kwa sababu ni Mo Dewji, kwa sababu ni tajiri. Au haumpendi Bakhresa kwa sababu ni Bakhresa tu kwa sababu ya utajiri wake. Ni kwa sababu kuna bidhaa fulani ambazo inawezekana pia unazipenda. Umeona, brand ya Bakhresa sio kwamba unaipenda kwa sababu ni Bakhresa mwenyewe. Ni kwa sababu inawezekana vitu ambavyo vinafanyika kule, vitu ambavyo wanavitoa, bidhaa ambazo wanatoa au huduma ambazo wanazitoa. Mo Dewji sio unapenda Mo Dewji kwa sababu ni Mo Dewji, lakini kutokana na nini? Na vitu ambavyo anaviprovide, kama ni product kama ni service. Coca-Cola upendi kwa sababu ni Coca-Cola. Unapenda Coca-Cola kutokana na product ambayo inatolewa na Coca-Cola. Kwa sababu unajua moja kwa moja kwamba ile product ambayo inatoka kule inakunufaisha wewe. Kwa hiyo kupost content ambazo hazina faida unaua brand yako, kwa sababu ni kwamba unaionyesha haina thamani yote kwa watu, na watu hawatakuwa na muda wa kuanza kufuatilia, watu hawatakuwa na muda wa kuweza kukupatia uthamani ambao unataka kuweza kupewa kutokana na shughuli ambazo unazifanya. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kupost content ambazo zinakuwa na faida kwa watu, content ambazo zinakuwa na solution, content ambazo zinakuwa zina heal kitu fulani kwa watu. Ni kitu ambacho ni muhimu sana sana. Cha tano, njia tano ambayo huwa inaua brand za watu ni kutokuwa na mwendelezo wa kitu ambacho unakifanya. Consistency. Consistency is the key to success. Kufanya kitu kwa mwendelezo na kwa ubunifu ni kitu ambacho kitafanya brand yako iweze kustand out, hasa katika soko lako husika. Hivi jaribu kujiuliza kama Coca-Cola ingekuwa wanatoa labda Coca, wana produce Coca-Cola leo, labda order wanatoa labda Coca za miezi 4, alafu wanasubiri miaka 4 waje wanatoa tena. Unadhani brand ya Coca-Cola inge stand out hivyo? Jaribu kujiuliza mwenye Bakhresa ingekuwa ninatoa brand labda ni unga wa ngano, unga labda kwa ajili ya consumption ya miezi miwili, alafu baada ya miaka 2 anatoa tena. Unadhani brand ya Bakhresa ingekuwepo? Hapana. Kwa hiyo hata wewe kwa consistency moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana sana, lakini you have to remember this. Wewe tunajua consistency ni kufanya kitu kwa mwendelezo tu. Kama ni kupost content, basi una post content, una post content. Consistency without creativity is nothing. Yaani wewe kwa consistency bila ubunifu aina yote ile is nothing. Kufanya kitu kwa mwendelezo bila ubunifu haitakusaidia katika chochote kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kusudi brand yako iweze kustand out, ni lazima kwa chochote kile ambacho unakifanya kwa mwendelezo kiweze kuwa na ubunifu ndani yake. Nikupe mfano mzuri mimi katika Akili ya Ushindi Academy.
Au kwa mfano hata katika Lazaro Samwel, jina tu Lazaro Samwel. Lazaro Samwel, mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nataka niweze kubrand jina langu Lazaro Samwel, watu waweze kunielewa, haswa katika mambo ya life coach na haswa katika mambo ya sales and marketing. Kitu ambacho nilikifanya nilikwamba niliamua kuweza kujifunza katika lile eneo, lakini kila siku nilikuwa nahakikisha kwamba nakuwa na content za video, podcast na makala kwa ajili ya kuweza kunitambulisha na kuanza kuonesha watu thamani juu ya Lazaro Samwel au akili ya ushindi. Na nilikuwa nahakikisha kwamba makala ambayo naiandika leo sio makala ambayo nitaiandika mwezi unaofuata au siku ambayo inafuata. Na video ambayo nilikuwa na produce leo, hata ukiangalia mimi video zangu ambazo naziproduce sio video ambayo leo video ambayo inakuwa na content sawa na video ambayo inafuata siku ambayo inafuata. Na nilikuwa nafanya vile kusudi niweze kufanya Lazaro Samwel iweze ku stand out as a brand. Watu waweze kuitilia, waweze kuipa jicho fulani la upekee wanaposikia Lazaro Samwel. Kwa hiyo being consistent without any kind of creative work, it is nothing. It is nothing to you. Yaani haina maana yote, hautaweza kufanya brand yako iweze kukua. Ni lazima ubunifu uweze kuwepo katika kufanya jambo lako kwa mwendelezo. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana sana. Kwa make sure unafanya hivi. Kumbuka nimekwambia hivi, kutokujumuika na wafuasi wako ni kitu ambacho kitaua brand yako. Kuposti vitu ambavyo havikutafsiri wewe, kwamba kukopi vitu content za watu wengine unaposti tu, au katika page yako unachanganya vitu hata ueleweki ni wewe unafanya shughuli gani, hiyo itaua brand yako. Kutokuwa na mpango mkakati itaua brand yako. Kupost content ambazo hazina faida itaua brand yako. Kutokuwa na mwendelezo unachokifanya itaua brand yako. Kwa hiyo waza katika vitu ambavyo nimekuelimisha katika siku ya leo, na jaribu kuchukua hatua katika maeneo ambayo umejua unafanya makosa. Na maana kwa vitu hivi vitano, kwa njia hizi tano ambazo zinaua brand ya watu, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kusudi chapa yako iweze kuishi, uweze kufanya kwamba iishi katika kitu ambacho unakifanya. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel katika siku ya leo, na naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Naomba mimi nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Usisahau ku comment kutokana na kitu ambacho umejifunza katika siku ya leo, na kama ni swali usiache kuweza kuuliza na mimi nitakujibu. Chao.